Taifa, naomba sote tutabasamu kwanza kabla nisome. Ni kwamba waajiri nchini wamehimizwa kuweka mazingira mema ya kazi ambayo yanawapa motisha na furaha wafanyikazi wao. Naam, wakati wa maadhimisho ya siku ya furaha duniani jijini Nairobi, wadau walisisitiza kwamba furaha mahali pa kazi ni muhimu mno, kwani watu hutumia muda wao mwingi wakiwa kazini, na licha ya changamoto za kibinafsi, mazingira yanayounga mkono wafanyakazi huwa yanawafanya wahisi kuthaminiwa na hivyo basi kuongeza bidii. Vilevile huwa yanaweka kipaumbele maslahi ya mfanyikazi, basi hilo linachangia matokeo bora na mazingira yenye afya kazini.
The call to action is that we must lead with empathy, authenticity, awareness of the human behind the role, build workplaces where people perform and allow them to thrive.
What you're trying to do is promote employees' happiness, because we believe happiness is good for business. We believe that happy employees are more committed to their work, they work harder, they work better, and they give customers better service, and the organization performs better, and even declare higher profits than where employees are sent and running away and backbiting the company.
The vision is aligned for a long time. It's more predictable. So the quality of shareholders within your organization and the programs, the investments they make influence happiness at work. When you have shareholders who are uncomfortable investing in programs that benefit employees.